Kwa mara nyingine tena on air kutoka hapa BongoMedia1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore TZ, na moja ya story kubwa ambayo mi binafsi na kusogeza right now kutoka hapa BongoMedia1, it's all about the new video ya mtu mzima Singah all the way kutoka huko nchini Nigeria, aliyomshirikisha mtu mzima Alikiba kutoka kwenye Alice ya plus 255, nikimaanisha nchini Tanzania. Bana, ngoma inakwenda kwa jina la Somebody. Bana, kwa wale mashabiki wote wa msanii Singah kutokea huko nchini Nigeria, lakini pia na East Africa kwa ujumla, hata barani Afrika, na wale mashabiki wa mtu mzima Alikiba kutokea nchini Tanzania, East Africa, barani Afrika na duniani kote, bana, tayari ile video ya ngoma ya Somebody ya mtu mzima Singah imetoka official. Bana, video inapatikana kwenye YouTube channel ya msanii Singah kutokea huko nchini Nigeria. Bana, kwa wale ambao tayari mmeshatazama video ngoma hii bana, kiukweli ni moja video kali sana na mtu mzima Alikiba mle ndani bana amefanya unyama mwingi. Nimejaribu kupita katika sehemu ya comment kuangalia mashabiki wa mtu mzima KingKiba all the way kutokea nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla, kuangalia kwamba wanazungumzia nini. Bana, nimejaribu kusoma maoni mengi na nimekuta ni maoni ambayo mashabiki wengi wamemwagia sifa mtu mzima KingKiba wakidai kwamba ameitendea haki ya ngoma. Lakini pia msanii Singah kama unavyojua ni msanii ambaye amesainiwa chini ya lebo ya P Classic Music Group, na kiukweli umwamba mle ndani amefanya unyama mwingi sana. So combination ya mtu mzima Singah pamoja na mtu mzima Alikiba imezaa matunda mazuri na amefanya bonge moja la ngoma. Lakini pia kwa wale ambao tayari mmeshatazama video bana, mtadai ya kwamba video ni moja kali sana na location ambazo zimetumika humo ndani kiukweli ni location kali sana. Pongezi ziende kwa madirector ambao wamehusika katika production ya video kwa sababu wamefanya unyama mwingi, lakini pia wametengeneza moja video kali ile kinoma noma. Bana, tukianzana na video ya ngoma hii ya Somebody ya msanii Singah featuring Alikiba bana, imetengenezwa chini ya madirector wawili, nikimaanisha director Chidube kutokea huko nchini Nigeria pamoja na director Elvis kutokea pale Lockshot TZ. Bana, huyu director kutokea nchini Tanzania bana ameshirikiana na director Chidube kutokea huko nchini Nigeria. So hao ndo madirector ambao wamehakikisha kwamba video inapatikana na wakatupa video moja kali sana, kwa sababu ni video ambayo mashabiki wengi wameikubali ile kinoma noma. Lakini pia ni video ambayo imefanyika chini ya kampuni mbili, nikimaanisha lebo ya KingsMusicrecords pamoja na P Classic Music Groups. So kwa wale ambao hamfahamu ya kwamba msanii Singah kutokea huko nchini Nigeria amesainiwa chini ya lebo ya Mr P, naweza kusema Mr P, I think ni Paul kutokea pale P Square au Rude Boy, na ndio maana lebo yao inafahamika kama P Classic Music. Lakini pia tuna KingsMusicrecords ambayo ndo lebo ya mtu mzima Alikiba ambaye ni King of Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. Lakini pia location ambayo imetumika ndani ya video ya Somebody, video imefanyikia huko huko nchini Nigeria. Lakini pia nikajaribu kupita katika sehemu ya comment kama nilivyokuambia, kuangalia mashabiki wa mtu mzima KingKiba, lakini pia wale mashabiki wa msanii Singah kutokea huko nchini Nigeria wanazungumzia vipi baada ya kutazama video ya Somebody. Bana, huyu anakwenda kwa jina la Omi Brown, yeye anakuambia kwamba Kiba kama Kiba umeua ile kinoma noma.
Lakini pia huyu anakwenda kwa jina la Ririan Emmanuel anakwambia King of Bongo Flavor, hakuna kama wewe, usimfananishe Alikiba na takataka zingine. Yeye anawaita kwamba baadhi ya wasanii wamekuwa wakimshindanisha mtu mzima King Kiba, lakini uwezo wa Alikiba ni level zingine kutokana na kile ambacho mtu mzima King Kiba amekifanya ndani ya Somebody ya mtu mzima Singah. Lakini pia huyu anakwenda kwa jina la Chuja New anakwambia kwamba it is a beautiful song, Singah verified, akimaanisha ni ngoma nzuri sana, lakini pia Singah ni mtu ambaye amesha be verified na ndio maana akasainiwa kwenye lebo ya P Classic Music. Lakini pia huyu anakwenda kwa jina la Kenga 255 anakuambia kwamba King Kiba umetisha, unazidi kunifanya nisimame kifua mbele. Yeye anamwagia sifa mtu mzima King Kiba akimwambia kwamba kutokana na kile ambacho amekifanya ndani ya ngoma ya Somebody kimemfanya yeye aweze kutembea kifua mbele. Lakini pia huyu anakwenda kwa jina la Flash Boy anakwambia kwamba Singah is really underrated, akimaanisha kwamba King mtu mzima Singah ni msanii mmoja ambaye wameleleti sana na mtu mzima Alikiba. Lakini pia huyu anakwenda kwa jina la K2G anakwambia kwamba Mr King Kiba umetisha leke noma noma war from Zambia. Bana, kiukweli katika pita pita zangu maoni ya mashabiki wengi ni mashabiki ambao wametokea kuikubali ngoma hii, lakini pia wameipokea kwa mikono miwili, na this time ni mwendo ambao unawafanya wao watembee vifua mbele. Lakini pia kama we bado hujaitazama video ngoma hii ya Somebody ya mtu mzima Singah featuring Alikiba, wai mapema ukaitazame pale katika YouTube channel ya msanii Singah kutoka huko nchini Nigeria, ukatazame kile ambacho mtu mzima King Kiba amekifanya mle ndani, kwa sababu kiukweli ameitisha ile kinoma noma. Nimependa sababu ambavyo mwamba ameflow mle ndani kwa kutumia lugha ya Kiingereza, kitu ambacho watu wengi walidhani ya kwamba mtu mzima King Kiba huenda asingefanya vizuri, lakini kiukweli relation ya Singah na Alikiba imekuwa nzuri na wameproduce kitu kizuri sana. Una mtazamo gani kuhusiana na ngoma hii ya Singah featuring Alikiba Somebody? We binafsi unaionaje? Dondosha maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section, gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Jina langu naitwa Christyboy_TZ. Usisahau kunifollow kwenye kurasa zangu za social network. Bana, bye bye, see you next time.